Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kuna tumekutana kupitia taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Haji Manara pamoja na mpenzi wake Zaylissa. Wanaendelea kula bata kwelikweli. Bata la nguvu. Ukisikia bata basi ni bata kwelikweli. Unajua inatengwa kama milioni 50 hivi au milioni 20 hivi. Mtu anaenda kula bata, mnapumzika. Unajua nishawahi kumsikiliza mtaalamu mmoja wa mapenzi alikuwa anasema kwamba ni vizuri sana hata mke na mume kubadilisha mazingira. Hata kama una uwezo wa kumtoa mke wako kwenda vacation, kwenda naye mbali, labda mkasafiri, mkaenda mbuga za wanyama, huna uwezo, ila una uwezo labda kumtoa kutoka kwako ulipo sehemu moja kumpeleka mtaa wa pili ambapo kuna roji au kuna hoteli moja nzuri, mkapumzika, ukabadilisha mazingira. Unamwambia mke wangu, leo sitaki kupike chakula cha nyumbani, nataka leo tukale chakula mtaani. Unajua zile ile yani unamrudisha kama vile ndo ameanza mahusiano. Ni kitu ambacho pia kinaleta kidogo ustable kwenye ndoa yenu, kwa sababu ni maisha ambayo akiwa anatongoza huyo mke wako na mtu mwingine, let's say huyo mwanaume lazima atakuwa anamchukua mazingira, anamchukua kwako, kama ni mchana anampeleka hoteli, anakula, anaoga vizuri, kama ni swimming pool anaogelea, baadaye mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo unashauriwa hata wewe mwanaume, hata kama una uwezo wa kumtoa mke wako kutoka sehemu moja, yani kumtoa labda let's say yupo Dar es Salaam kumpeleka labda Serengeti au kumpeleka Dubai kama ambavyo wanafanya kina Mwijaku, kina Manara. Kama una uwezo huo, basi mtoe tu mtaa huo, mpeleke kwenye hoteli moja hivi, jiandae, mke wangu leo usipike, akale pale, apikiwe na hiyo siku hiyo, muenjoy, mkalale mle. Kikweli mtafanya penzi lenu lionekane ni jipya. Ni jambo ambalo ni zuri kweli kweli, nishawahi kulifanyia utafiti na nikaona linafanya kazi vizuri. Sasa Haji Manara ameweza kuposti video kwenye page yake ya Instagram. Tuangalie kwanza video akiwa na mke wake, alafu tuone pia nini wanasema walimwengu kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa.
We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be.
Kama tu kuangalia, akaja akasema Haji Manara, kwa sisi baadhi ya wanaume wa Kiafrika tunadhani kumpa heshima mkeo kama hii ni ufara au uzuzu. Kumbe hata dini zetu na mafundisho yake yanatutaka tufanye hivyo. Mke anahitaji utukufu kama huu, anahitaji kujaliwa like this, anapenda vitu kama hivi na hujihisi yeye ni malkia hasa. Imagine hapo Zai wangu bichwa kama rote. Imagine hapo Zai wangu bichwa kama rote. Huyu hapa Edok Mwembe akajisema kwamba bro, akishapanda unafunga mlango, sio anafunga mwenyewe. Ukirudi tukutane maskani nikufundishe vitu vidogo vidogo. Wasimasaidie kubeba pochi ya shemeji wewe. Wasikoma ungekuwa unajua dini usingefanya huo upuzi. Unamdhihaki tu Mwenyezi Mungu kwa tabia za kishenzi mbele za watu. Wasema kwa hiyo dini yako inaruhusu kumvisha mkeo mavazi yasiokuwa ya stara. Wasema ila hili dume hata haliko romantiki, yaani lipo lipo tu muda wote linanuna, yaani jitu kama liko vitani hivi. Wasema lakini dini yetu haijaruhusu minywele kama hiyo. Jamani, safari ya hija ya Mwijaku na Manara kwa kweli mtihani mtupu. Kuwa makini, msimu wa uchaguzi unakaribia. Wasema unamfungulia kisha anajifungia. Dini gani inayokufundisha hivyo? Wasema unasoma comment yangu, okay. Wasema du, asingeweza mambo kama haya Dula hata siku moja. Yaani ampeleke mwanamke Dubai, amfanyie shopping, afanye kila kitu. Huyo mwanamke hiyo Dubai ungesikia tu kwenye maredio.
Wasema sasa alivyopanda ulipaswa ufunge na mlango. Hii sio kacha yetu, ndo maana unaachwa. Kwa staili hii utaachaje kutoa yote? Yani mguu chaga mguu neti. Yani kifupi ni kwamba unapewa huduma zote ambazo unazihitaji. Kwa nini usipewe na wewe kila ambacho unakihitaji Manara? Unasema kwamba mzee mwenzangu unaenjoy kweli kweli. Viungo vya okay, unasema kwamba big up bro, hapo umepata. Unasema utandawazi na matokeo yake. Kwanza alivyovaa tu huyo mwanamke sio kiutamaduni wetu. Anyway, uhuru wa kuishi atakavyo. Unasema da ila Edo. Unasema kwamba binadamu wanafikiri kuishi vizuri ni kumkufuru Mungu. La hasha. Ishi vizuri ukimpendeza Mwenyezi Mungu na wanadamu, na kila mtu aishi vizuri kulingana na maisha alivyojaliwa na Allah. Watu wanafikiri hapo Haji Manara anatenda dhambi, anaishi lingana na kipato chake. Jamani, mwacheni aenjoy maisha. Sasa kila mchunga ataulizwa, kwani ulichokichunga ni kitu gani? Mzee Manara unakula maisha sana mzee, nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe. Sasa mimi nitakuiga wewe tu Bugatti. Ukioa nami naoa, ukiacha na mimi naacha, ukirudi kwa makoro na mimi nitarudi. Kifupi mimi naishi moyoni mwako. Bugatti, kuna watu wanatamani kusema kitu wakikumbuka nyimbo ya Harmonize wanakemea pepo. Wasabuga mbona hujafunga mlango? Wasa mbona timu makasiriko umekuwa wengi? Hebu pambaneni hali zenu. Mwacheni Buga aenjoy. Timu Buga tusio na gubu la mawifi na mashemeji, njoni mlike na kufollow hapa. Unasema kwamba aise waambie mazimbi ya mazombi hao. Soma sasa alivyopanda ulipaswa umfungie. Wanasema kwamba dini gani inakufundisha hivyo? Wewe ushaasi Mwenyezi Mungu. Lakini dini yetu haijaruhusu minywele bana. Haji Manara unazingua na wewe na mkeo huyo unazingua sana. Dini yetu haijaruhusu minywele mingi. Minywele kama yaruhusuka kazingua sana. Anaishi kifahari kweli kweli. Anaishi kwa raha mwamba. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sisi nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel pendwa 2GS Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Umegusa maandishi kwa subscribe, baadaye utakia makengele, umegusa mara moja, maana yake unakuwa umejihakikisha kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye, Mwenyezi Mungu akijalia, kwa taarifa nyingi zaidi.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be. Two hearts running